Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwa jina langu naitwa William Eleniko, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Bwana Hamza Hassan Mohamed tunafahamiana tangia mwaka 2006 alipomaliza shule kuja Chunya kwenye mgodi wa baba yake Mzee Hassan Mohamed. Tumeishi naye Bwana Hamza kabla kifo cha babake kijatokea. Mpaka babake amekuja kufariki. Bwana Hamza ameanza uchimbaji anga bado ni mtu ambaye hajui madini. Tumemuelekeza mpaka akafahamu madini, amekuja ana kila kitu. Kweli Mungu amtupe mja wake. Mungu ameenda kumbariki, akapata hela akanunua gari. Ameishi na watu mbalimbali Bwana Hamza. Kwa kweli Bwana Hamza kwanza 2006 mpaka leo hii sijasikia ubaya wake, wala alikuwa hana roho yote mbaya, wala dhuluma, wala matusi, wala kilevi chochote. Bwana Hamza tumeishi naye, kafanya mambo mbalimbali katika kata ya Bwawani na tawi la Kitete. Bwana Hamza nimeingia kwenye mambo ya siasa kugombania kiti cha vijana Chama cha Mapinduzi. Bwana Hamza hakutaka kuniacha mbali, alinisimamia. Nikagombea nikashinda. Bwana Hamza akasema, rafiki yangu hili sitaki kukuacha, najenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli Bwana Hamza alijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale Kitete. Kwa baadaye tulipewa mwaliko katika shule ya Mkwajuni mkoa wa Songwe, shule ya wazazi. Bwana Hamza alifika pale shuleni akakuta walimu wanahangaika sana mambo ya kompyuta. Bwana Hamza alinunua kompyuta pale kwa gharama milioni 3. Waliondoka pamoja na Mheshimiwa Sailoni Mbarata diwani,
Zikiwa ni kompyuta ngapi?
zilinunua kama kompyuta 2. Na Bwana Hamza wengi walimpenda, viongozi mbalimbali katika wilaya ya Chunya mpaka mkoa wa Mbeya. Mtu yeyote alikuwa na shida kwa Hamza akanamsaidia. Akuangalia huyu ni maskini, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Bwana Hamza aliishi na watu wote vizuri, una cheo ana cheo, akana mheshimu.
Mara ya mwisho umekutana na Hamza lini?
Mara mwisho Bwana Hamza tumeachana mwezi wa 7. Nilikuwa nimeondoka kwa ajili ya kwenda kuuguza mama yangu. Nimeenda katika kuuguza vile, kwa baadaye nikarudi nikaingia kwenye mihangaiko. Ilikuwa tarehe majuzi, siku ya tukio, nikapigwa simu na kaka yake. Bwana, rafiki yako hapa amefariki. Nikashangaa. Kaugua nini? Tukasikia tu amepigwa risasi. Nilikuwa kijijini. Nikasema amepigwa risasi kwa kosa gani? Tukaanza kuangalia kwenye TV, watu wengine wanaanza kurusha maneno ya ajabu kusema alikuwa jambazi. Ambapo Bwana Hamza tumeishi naye hatujawahi kusikia amepigana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu yeye ukimkosea ni kunyamaza. Na Bwana Hamza hakuwa na doa lolote kwa mtu yoyote tangia amekaa wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya. Bwana Hamza alikuwa ni mtu wa kutoa. Akija hapa kwa wazazi anakuja kwa salimia na kurudi, na kuja naye hadi Mbeya. Nikimwambia bwana mzee, hapa shati yangu sina. Unaenda naye Mbeya, anakununulia shati kwa gharama yoyote. Mara una shida na hela yoyote anakusaidia. Nimepata msiba mwezi wa pili Mwanza. Kanipa Hamza hela. Nimeenda msibani. Kafika hata akanitumia tena kule kule. Wasalimia kule nyumbani. Kwa kweli kwa tawi la Kitete na kata ya Bwawani na wilaya ya Chunya tumepata pengo kubwa sana. Na jina lake maarufu tulimuita Rais wa Kitete. Alikuwa wa watu. Hakuna mtu yoyote akamsema vibaya.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.